Rent inangojea. School fees walitupatia time wakasema at least watoto walifungua last week lakini tunaweza lipa hii wiki. Kumekuwa kuzito. But I'm glad the week is over. And how about we do a wrap up of some of the things zimekuwa zikihappen hii wiki, especially between Wednesday na leo, alafu tuchape tukiendaga. Sawa sawa. Haya, sawa. All right, now the government has officially revised entry fees for all national museums across Kenya. Effective on the 7th of May 2026, Kenyan citizens, East African residents and non-residents watalipa more to access historical sites. Let's see them. Now at the Nairobi National Museum and Snake Park, adult entry fees imepandishwa from 200 shillings to 350 shillings. A combined ticket for both museum na Snake Park sasa ni 600 shillings for adults and 300 shillings for children. Haya, next, regional and historical sites. Hizi ni kama Fort Jesus, Karen Blixen. Now for Karen Blixen and Fort Jesus, utatoboka 550 kwa watu wako na meno 32 na 300 kwa watoto. Fort Jesus and Butterfly House combo, adults is 650 na watoto 400. Regional sites kama Gede Ruins, Kariandusi, etc., adults is 200 na watoto 100. Non-residents ama international visitors rates. For the Nairobi National Museum, watalipa 2,341 for adults and 1,170 for children. They say that their admission fees go towards their efforts to protect, preserve, and promote Kenya's rich heritage, therefore helping them move closer towards their goal of becoming a global leader in heritage and research management. Ni kama hizo masafari zenye tulikuwa tukipiga tukiwa watoto na shule. Oh, but sijui kama mweenda Snake Park. Mimi nishawaenda Snake Park na nikawekelewa ile nyoka inaekeleagwa hapa. Wacha nikwambie, nilikuwa na kijana wangu, ile mbio alitibuka. But then kitu mzuri ni at least haogopi. Haogopi kwa sasa. Sasa amekuwa ndume. Na by the way, kama kuna wale wako na hizo uoga, mpeleke tu Snake Park kidogo. Ajue tofauti ya zile ambazo ni mbaya. Kuna moja nilisikia hapo hivi ikikuuma we, tunaanza kupiga tu hesabu yako ya Sayuni kwa sababu we ni kwa heri. Tunakuaga tu kwa heri. All right, next story. President William Ruto ame touch down Nyahururu town. Na wadau debts. Hajaenda kufeel kabreeze, hapana. He's officially on hard hat duty. Na ile ya contractor mnaijua eh? In Laikipia West constituency, inspecting the Starehe Affordable Housing Project. Tunaongelea 955 units of pure progress. After channeling his inner architect, President Ruto took to the mic kuongea na watu wa Nyahururu.
Masons wako hapa, engineers wako hapa, QSs wako hapa, pamoja na electricians na carpenters, kila mtu. Mi nasema pongezi sana, mmefanya kazi mzuri, na mi naona Nyahururu na Kenya inabadilika kwa sababu ya hii program ya affordable housing. Si namna hiyo, watu wetu watawacha kuishi mahali ambapo hakuna maji, hakuna stima, hakuna sewage, hakuna usafi. We are now changing the nation, na tuko na manyumba kama hii 240,000 Kenya mzima, sio hapa peke yake Nyahururu. We are building every part of the Republic of Kenya, na hii ni kazi ya mwaka 2 peke yake. Sasa mnieleze nyinyi, in 10 years hii dunia si itakuwa imebadilika? Si itakuwa Singapore ama?
And of course, based on what your current problem is where you are right now. Kuna watu ambao hawafili mambo ya affordable housing mpaka saa hii. Kuna wale watu ambao wana appreciate, wanasema yes, hii ni timely, hii ni mzuri. But tunafaa kukumbuka hivi. Kila leader, kila president, kila MP, kila governor, yeye huanza na ile kitu anajua. And there is one thing that our president alisema siku moja. Kama kuna kitu mimi ninajua ni kujenga. Mimi naye nimejenga miaka nyingi. So hiyo ujuzi ako nayo ndio amekuja nayo in the name of affordable housing. Na kumbuke kuna mita 10 mahali, wewe kama ni mwana sinema, content creator ni nini, kuna mita 10 ambayo imekaa mahali ikingojea ucreate content kuhusu affordable housing na SHA. Ukichapa content salama safi, hata kama ni documentary ama movie ama series ama social media content, unaweza jinyakulia part of either the whole 10 million ama upate hiyo An amount that will be split amongst the very many people. I do not know the dynamics right now. Hawaja announce, hawajasema kutaenda aje, but hiyo pesa iko. So, to those who are benefiting from affordable housing, to those who feel that's not a problem that we should be dealing with, hapa ndio tuko. Hapa ndio tuko. Sawa sawa. Alafu nasikia, well, nakumbuka mimi wakati nilikuwa kwa location, ilisemekana ni 10 million, 10 million, that was 20 million. Lakini sasa nasikia imeongezeka, imewekwa hadi 40 million. Hey, kuna pesa ambazo hatuwezi iba. Zinapewa kwetu. Haya, wacha tuingie mahali kulikuwa na, rather hakukuwa na wizi, lakini kuna mazingaombo ili happen hapo hivi ambao sio mzuri. A very sad mood over in Khundindi Market in Bukaya area after thugs killed a 20-year-old who was working overnight at a shop. The thugs hacked Duncan Mungala and did not take anything. Masese yako na more info.
Bukaya area, Mumias West. Kundindi Market, Bukaya area, Mumias West. Leo ni majonzi tupu. Duncan Mangala, mori wa miaka mbao, alimada chuo last year, hii August inakam ilikuwa join kampo. Jana usiku ameuliwa ndani ya shop yake.
Hata amechinjwa kama umbwa, amekufa, kijana ambaye ni mdogo tu, na yeye hata hakuwa ni wa kukaa hapa. Hata kama ingekuwa ni business rivalry, huyu kijana alikuwa kuingia university.
Wase walimvamia kwa shop, walimhack hadi mori akapoteza life yake. Na cha kushtua zaidi ni ai, usiki mori hakuibiwa. Grandfather wake Geoffrey Wambutsi amesema familia imebaki na maswali mob, huku mbogi ya area ikilalamikia insecurity kuongezeka.
Tuko na vijana wadogo wadogo wa shule wadogo wadogo ambao wamejihamisha na mapanga na marungu usiku, wanatembea wakikatakata watu.
Mambari wa hiyo area wamesema wameekelea investigations na wanamakinika.
So our condolences to the family. And a slight correction there, the name is Duncan Mangala, not Mungala. All right, next story. Snip the crime, not the future. The anti-FGM board is not playing games. Officially, wame touch down pale Embu County ku shut down the surgery of shame. Wamelanda wapi? Kathangarire, Manyatta constituency. The mission is to turn 60 local youth leaders and administrators into grassroots superheroes. Wameamua kuempower the Gen Z squad to champion the end of FGM once and for all. Keegan Kagwe from the Youth Anti-FGM Network amesema young people are the ultimate shield for girls' futures. But here's the kicker. The bad guys are getting sneaky. Since the national prevalence dropped from a massive 34% to just 15%, perpetrators wameenda underground, chini ya maji. The secret procedures zenye hufanyika nyumbani and the secret procedures zenye hufanyika nyumbani and even some health facilities, ay, zinachoma.
Kikwazo kubwa katika vita ya FGM sana sana ni wazazi. Kwa sababu mzazi anapoamua kuprotect mtoto wake itakuwa rahisi kustop FGM kuendelea. So ningependa kusema kwamba wazazi sana sana wanachangia katika kusupport FGM, na ingekuwa wito wangu kuambia wazazi kwamba wa protect watoto wao, wasimame kwa nafasi ya watoto wao, kwa sababu wakiamua kusema hapana, hii inamaanisha kwamba watoto wao watakuwa safe. Na pia ningependa kusema government, serikali yetu pia inatuangusha, kwa sababu ingekuwa inatusaidia, wakisikia kesi kama hizo wanakuja haraka, wanashika perpetrators, watusaidie kufight FGM. Without that, you will find that we are just fighting and we are just advocating, but there is no change. So serikali pamoja na wazazi wakiungana ili kukatisha FGM, tutakuwa mbali zaidi na tutasaidia watoto wetu waende shule wasome ili wakuja watusaidie baadaye.
Haya, tutoke Embu tukimbie pale Kisumu Dala. Weka samaki chini na ukuwe ready kuweka mawe. Si ile mawe ingine ile tumekuwa tukiweka. The National Construction Authority imefika Kisumu na imeland like a ton of bricks, but you know the good kind of bricks that actually pass inspection. They are talking about a massive youth empowerment drive that brought Together over 170 young contractors from Nyanza and Western Kenya. Mbogi kubwa iko involved hapa, by the way, the Youth Fund, MSEA, and Mabati Rolling Mills, all teaming up to give the young firms access to training, networks, and the holy grail of construction, kichele. Oh yes, mkwanja, pesa, chakula. Boss wa National Construction Authority, Dr. Crispus Ndinyo, anasema this is all about giving youth-led firms the skills to thrive. Because, to be honest, vibes and inshallah is not a nationally recognized building code. No, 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 no. If anything, hizo za vibes and inshallah zinaanguka mbaya. Kisumu County are telling contractors to align with the new planning policies. That means hakuna kujenga vichochoro bila permits. This is all part of a nationwide push to professionalize the industry. We are talking higher standards, better housing, and buildings that hazitaanguka after 2 months.
A mission to build a capacity and also give them opportunities where they can be able to develop their businesses. In terms of capacity, you realize that if there are what we call 6 M's, 6M means materials, machines, manpower, market, and money. It is important that when one is built that capacity, he can be able to perform the work well. And so in terms of training, also we're trying to teach them how to do a better way of construction, how to follow standards. We also have the Building Code 2024. That is a guidebook that is guiding these contractors doing their work.
We do note that contractors face a number of challenges. Yes, financing is available, but what we notice is that it is not quite affordable. And therefore, Youth Enterprise Development Fund, being a government agency, is here to give them a variety of options within which they can be able to access finances, be it LPO for financing of the businesses, or products that are tailored specifically for youth contractors, which they can be able to access. And within this forum, we are now able to feed them with this information.
All the best, man. For as long as the youth get, wanapata mboka yao, ni muhimu na ni fiti sana. All the best to these young men as they go through this training, man. Na ni vizuri hizo skills zikiwa spread across the entire country so that, man, tuko na buildings ziko up to code. Hizo stories za watu kuenda Sayuni kwa sababu mtu aliamua tu kuweka mchele badala ya kuweka changarawe. Tutawacha hiyo mambo. All right, on to our final story. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi amedrop some numbers pale Senate. And turns out Kenyans are currently discovering the world, but mostly ndani ya foreign detention centers. Aya, tuangalie boarding passes zetu. Kutoka 2022 tumekuwa na 751 Kenyans rescued from Myanmar. 615 came home, but 39 are staying behind to finish their internship in Myanmar's prison system for cybercrime. Na kama you're wondering, cousin wa majuu alikupromise iPhone 15 na haijafika, probably ako Thailand. Yeah. 97 Kenyans are currently chilling in Thailand's immigration detention center. They're waiting for deportation tickets. So if you get an M-Pesa me request from Bangkok, inaweza kuwa ni yule boys alikuwa neiba alafu akafly Mayolo. But and by the way, that's literally the only way they are getting home. Huku Cambodia, 406 Kenyans wamekuwa rescued just this year. In Russia, 291 Kenyans joined the Russian Special Forces, ambayo imekuwa ni story major sana. And apparently the recruitment ID ilisema adventure, but forgot to mention baridi ya negative temperatures huko chini ya zaidi negative 20 nini nini, and well, of course, everything else going on there that I'm sure a lot of people have already heard about, hiyo story ya kuingia kwa kufosiwa kwa military. Mudavadi anasema the government is finally cracking the whip. They've deregistered 600 recruitment agencies, and turns out if the job ad says no experience needed, salary 1 million, free flight to a jungle, ebu fanya ka research kidogo. Aki, please. Yeah. 87 recruiters are currently in court. As for the rest of you, if the job interview inafanywa huko Grogan, nyuma ya matatu fulani, ebu baki tu nyumbani.
We have to continue enhancing prosecution of fraudulent agents, strengthen partnership with civil society here so that we can all engage in a campaign to ensure that Kenyans don't fall into trouble. Further, other than this, Honorable Chair, we are also signatories to two treaties, one for the OAU, which is now the African Union, and another the UN, on matters of anti-mercenary positions.
Haya, na hapo basi tumekafungia wikendi ianze, ichape, ichache, ifurahishe. Mimi sasa niko njiani naelekea pale Braeburn Gitanga Road, kuna kaplay kana happen hapo kanaitwa Waiyaki wa Hinga. Play mtu ambaye alikuwa kwa history ya community ya Wakikuyu. Niende nifurahie. Ukiwetaka unaweza ni join huko, kuna tickets ambazo zinauzwa, unaweza furahia. Cha mimi niende ni chape yangu nifurahie, weekend ikiingia pia nifanye mambo yangu and have a very very safe weekend. Ama vipi? Si mkae poa.